Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja Rashid Hadid Rashid amewataka wakandarasi waliokabidhiwa miradi ya hospitali za wilaya ikiwemo Kitogani na Mwera Pongwe kukamilisha kwa wakati miradi hiyo ili wananchi waweze kupata huduma ya afya kwa urahisi na karibu. Akizungumza na wakandarasi hao katika ziara ya kuitembelea miradi hiyo, amesema wananchi wana matumaini makubwa ya miradi hiyo, kwani kukamilika kwake itaondolea adha ya kufuata huduma ya afya maeneo ya mbali. Aidha, mkuu wa mkoa huyo ameridhishwa na hatua zilizofikiwa, huku akiwa na imani kuwa miradi hiyo itakamilika kwa muda uliopangwa, ambapo pia amewasisitiza wakandarasi hao kuwatumia wafanyakazi wazawa ili wanufaike na miradi hiyo katika hatua za ujenzi.
Kama tulivyomsikia Mheshimiwa Rais kwamba hizi ni hospitali 11 ambazo zinajengwa katika mikoa yote au wilaya zote, na kwa bahati nzuri hapa mko nyinyi Rans, na kule kuna kituo kile cha elimu ambao ni skuli ya Mtule mnaendelea. Lakini niseme kwamba jitihada mnazozionyesha hapa zinatia moyo na za kuridhisha kabisa. Nimeridhika sana. Mmepewa tenda hii kwa maana mnaaminika, mnajulikana kwamba mmeshinda kwenye tenda, lakini wakati huu mnaaminika. Imani serikali imekuwa ni kubwa kwenu juu ya kutekeleza miradi kama hii. Kwa maana hiyo kubwa ninachokitaka tuendelee kujenga ile imani kubwa kwa serikali, tuendelee kuijenga na vile vile tuendelee kufanya kazi hii kwa ufanisi mkubwa. Mradi huu tunatarajia kwamba umalize miezi 6. Baada ya miezi 6 ukamilike. Wananchi wanaosubiri kwa hamu sana. Ilikuwa tunakwenda tuna sita sita. Kwa hiyo watamaliza miezi 6 hapa, wananchi watafaidika na hii katika miezi 6. Sasa hilo ni jukumu kubwa. Lakini tuangalie vile vile suala zima la changamoto ambazo zipo, suala la umeme. Naahidi kwamba kuanzia sasa hivi nitaifuatilia, nihakikishe kwamba umeme unajengwa haraka haraka, unawekwa haraka haraka. Na nataka niseme kwenu kwamba changamoto yoyote ambayo itakayojitokeza msisite kuniambia mimi haraka sana. Hatutaki tusikie huko kwamba kuna hili kuna hili. Mkuu wa mkoa yupo, mkuu wa wilaya yupo, mwe karibu na sisi. Hatutaki kitu chochote kikwame. Tumewakabidhi eneo hili, liko vizuri, umeme upo, maji yapo, kwa maana hiyo tuko vizuri. Na kama sitaki sikie changamoto ya mchanga, kama kuna tatizo la mchanga mtuambie haraka sana. Kuna tatizo lolote la kibinadamu hapa linalotokea, mtuambie haraka sana. Sawa. Isije tukazua sababu nyingine ambayo haina msingi. Sababu ya msingi tutaiangalia, lakini ilikuwa haina msingi tafadhali sana. Wananchi wanalisubiri kwa hamu sana jengo hili ili waweze kulitumia.
Nao wakandarasi wa miradi hiyo wamemhakikishia mkuu wa mkoa kuwa watahakikisha miradi hiyo wanaitimiza katika muda uliopangwa sambamba na kuwatumia wazawa katika ufanyaji wao wa kazi.
Excavation nadhani mnaweza kuona inaendelea, iko almost 50% sasa kwa ajili ya kukamilisha. Changamoto kubwa tulionayo sasa hivi mheshimiwa hapa ni umeme. Umeme uko mbali, uko karibu kilomita, na tushawaita watu wa ZECO wanalifanyia kazi suala la quotation na mambo yanayohitajika. Kwa vile tutaomba serikali tusaidiane fikra kwa ajili ya kuhakikisha huu umeme ufike haraka.
Alhamdulillah, hakuja kwama chochote. Umeme tayari, process tayari. Kwa hiyo kesho inshallah tunafanya installation ya umeme, ingawa generator tunazo kwa kuendelea. Maji visima vipo vitatu na ushirikiano wa mtaa upo hapa, wanatuunganishia kila siku, wanatujazia hapa. Na watu wa mtaa hapa wapo, sheha haondoki masaa 24 yupo hapa sheha. Kwa hiyo unaona karibuni wengi hapa ni wazalendo hapa,
Suala la wafanyakazi hapa, tuangalie wazalendo sana,
wako wengi sana mheshimiwa hapa,
tuwatumie sana vijana wetu. Hii ndio fursa yao,
wengi hao wanaotandaza fusi hao wote ni wa hapa, wote hapa wanaojenga fence wote wa hapa.
vijana wa hapa. Nashukuru sana, nashukuru sana.
Nao wananchi walio karibu na miradi hiyo wameshukuru serikali ya awamu ya 8 kwa kuwaletea miradi hiyo sambamba na kumwomba Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kuendelea na harakati zake za kuwaletea maendeleo wananchi wa Zanzibar.
Tunafaidika kwa kufanya biashara ndogo ndogo kama hivi, tunajitilia riski si haba. Siku zinaenda tunapata kusogea, ingawa tulikuwa wakulima, Lakini sasa hivi tumeingia katika sehemu nyingine.
Kwa hivyo kuondoka kuja kwa mradi umefaidika sana.
Na mimi nimefaidika kwa sababu nimetoka katika eji hii na kuingia katika eji hii.
Kwa hivyo mradi haukukutupa, baada ya kutoka pale umekuja hapa.
Au toka hatua hii
Ulikuwa na mabilingani mboga mboga vizuri. Najua siku tuliokuja hapa ulisikitika kidogo, uliona lakini leo unaendelea kufurahi tu sasa.
kwa sasa hivi naendelea kufurahi na shukuru.
Inshallah.
Mdogo mdogo tunaanza maisha mapya. Ingawa tulikuwa hatujazoea ya biashara, tumezoea ya kilimo.
Sawa sawa.
Lakini sasa hivi inabidi tuzoee tena ya biashara.
Lakini na kilimo si kinaendelea kidogo kidogo kile.
Na kilimo kinaendelea kidogo kidogo. Maoni yangu namwambia aendelee kama anavyosema Mama Samia.
Sawa sawa. Sawa.
Kazi iendelee na kweli tunaiona inaendelea.
Kitogani, sijui kitu gani kijengwe Kitogani, sijui ni, lakini ukiangalia wapi hatupati maendeleo.
Lakini leo
Lakini leo oye, furaha iliyoje tena, furaha kina baba na kina mama, vijana, wazee na watoto, furaha kubwa sana.
oh yeah. Sawa. Nashukuru.
Sio wenyewe tunashukuru, tushakuwa mjini sasa, palikuwa shamba, lakini sasa hivi vipi ni mjini.
Nashukuru sana.
Mimi nashukuru na banda langu hili nataka niweke masuala ya fruti, kwa maana itakuwa ni endelevu.
Sawa.
Naweza hichi kiwanja hata kuja kukinunua kama itakuwa haikuingia katika sehemu, kwa sababu humu ni mna wagonjwa wanahitaji madafu.
Sababu wagonjwa wanataka kula, wanataka kula madafu, matikiti.
Bwana mtafutie dafu ambalo halina nyama, akija pale vipi? Kwa hiyo hii ina maana moja kwa moja ishakuwa ni ajira, sio kama itakuwa temporary, itakuwa ni endelevu.
Hapa lazima tena mjimarishe.
Hatua ya ujenzi wa hospitali hizo imekuja baada ya ziara ya Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi katika mkoa huo na kuamuru ujenzi wa hospitali hizo ambapo zinatarajiwa kukamilika baada ya miezi 6. Ahmed Abdallah, Zenji Online TV, Zanzibar.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.